Hajamuona kocha wa Simba akipeleka Simba katika hatua nusu fainali. Mpaka wana Simba wanauliza, bwana huyu ni Simba kweli? Wanamuuliza mzee Mwenda, kwa upande wako wenzako wanapambana kwenda mbele, wanapambana kuhamasishana, lakini wewe unaona haiwezekani. Kipi ambacho unachokiona na msimamo wako ni upi kuelekea katika mechi ya tarehe 9?
Unajua, nataka niwaambie kwamba kwanza, asalamu alaikum. Na nipende kuambia kwamba kwanza tumetoka mwezi mtukufu. Mimi naitwa Yusufu Mwenda Bwisendi. Hapa nilipo na miaka 55. Sasa kuwa naongopa au kusema kumfurahisha mtu sio asili yangu. Sina unyonge huo. Sikuzaliwa nimsifie mtu. Kama wewe unafanya hivi, hiki ni
Na sifa shabiki ni kusifia timu yake.
sasa nisifia pale palipo pazuri.
Ndio.
Nilikuwa nagombana mpaka na uongozi mpaka na mdhamini, lakini sasa hivi nampa saluti, ametoa fedha, ameletewa wachezaji. Lakini tulipokosea ni kitu kimoja, kwa sababu tuzungumze nayo kuwa nasema baadaye waga wanakubali wenyewe. Niliwaambia toka awali Robertinho si coach, baadaye wakaja wakakubali. Alisema mzee Mwenda, lakini tumeshaumia. Hata huyu si coach, huyu amekuwa assistant coach. Kwa hiyo kapewa majukumu makubwa ndani ya klabu ya Simba na kuja kutafuta umaarufu. Kwa sababu jiulize, mchezo wa juzi ile ni timu gani ya kuisumbua Simba? Simba ni dude kubwa. Simba ni ile na hadhi ya ngapi Afrika? Tu tunaenda kweli.
Lakini Simba
Ngoja kwanza Sara, ngoja sio lakini tusiende hivyo. Ni kwamba ina hadhi ya ngapi? Simba ule ni mchezo wa kuisumbua. Simba ilishakamata game. Coach anasimama. Hata tulikofikia ni uwezo wa mchezaji binafsi. Tuna wachezaji. Huwezi ukafanya sabu moja dakika 80. Moja. Yana watu wanaburunda. Ateba alikuwa atoke mapema, aingie Mkwala. Alikuwa Zimbwe atoke, aingie Noma, yule kijana wa Kikongomani. Alikuwa Ngoma, game imemshinda. Atoke Ngoma aingie. Waingie, kuna wachezaji wa kujefa anacheza namba yake. Angetafuta mchezaji yote kiungo akaingia pale nafasi, lakini hakufanya sabu. Mmeona na mpira na Azam, natoa mfano muangalie. Azam Ngoma alichomesha bao, Zimbwe kachomesha, wakasawazisha. Tu tunaangalia kitu, tusizungumze tu. Tu tunakuangalia uwezo wako ni upi, umetokea wapi Wasala mpaka huko East Africa, ulisoma chuo gani? Lakini wewe tunakurupuka, huyu ni assistant coach, si kocha yule. Yaani nawahakikishia.
Lakini kwani tulimuona Cedric Kaze alikuwa ni kocha mwenye vigezo, lakini baadaye akaja akawa assistant pale Singida Black Stars.
Na
Tunaona wana makocha wengi ambao wana quality ya kusimama katika bench, wako pia assistants. Kwa hiyo akitoka akienda kufundisha timu nyingine, yani akipata timu nyingine akaenda kuwa kocha mkuu, tutauliza, tuta question kwa nini ni kocha mkuu wakati ana vigezo vya kielimu na kiuzoefu.
kuwa na profile kubwa sio kujua kufundisha. Sio kila profesa anajua kufundisha. Na nikuonye mara moja kwamba usilinganishe Singida Big Star na Simba. Na kuonya tena. Yaani uikata kabisa usije ukaifananisha Simba na Singida yani. Hapana, huwezi ukalinganisha ziwa na mto. Huwezi ukalinganisha bahari na ziwa.
Ndio?
Unanielewa? Simba ni bahari, kale ni kijimto. Haina hadhi tofauti. Hizi vinara vikubwa huwezi ukamlinganisha Yanga na Singida, huwezi
Yanga alikuwepo Cedric Kaze alikuwa kocha msaidizi.
usimlinganishe yule na usilinganishe, nimekwambia kimto na bahari.
Simba na Yanga ilinganishwi.
Hem, twende kwenye point. Ndio hizo, hao ndio wababa. Hao ndio miji baba, mijianti ya Tanzania. Wakongo hawajawahi kushuka daraja toka wameanzishwa, ni mbili. Hao wengine wanakwenda wanaondoka, wanakwenda wanaondoka. Lakini unaenda Singida hata miaka 10 haina, ambayo imetoka Ihefu ilikuwa inaisumbua Yanga, wakabadilisha change kota, upande wa pili umekuwa hivi, afu uje kulinganisha na mwamba mkubwa Afrika. Kwa hiyo narudia tena, sio kupapasa, hatuvuki, tutakwenda uwanjani, lakini tusidanganyane, sio lakini.
Lakini
Alafu na Ahmed Ally aache kuwa anachagua watu wa kuongea nao, au anazunguka kwenye matawi anaongea na watu, sio atengeneze kakundi kake, watu wanalalamika. Asiwe anatuongea, azungumze na watu wote, mashabiki wote.
kwani si mbona anatembea
Ndio mimi ndio nikwambia, ndio nimeliona. Mimi nimeliona hilo na watu wamenitumia message zaidi ya 50.
jana.
Wana Simba matawi kibao, watu anachagua kakundi kake kakulonga nako. Hapana, hiyo hapana, aache. Simba ni ya kwetu sote, ataondoka ataiacha.
Sasa shida ni kocha ama shida ni nini?
Na hilo ni dawa ambayo nimepewa, ainywa isikie uchungu wake. First ni coach. Coach wa Simba hana uwezo. Angalia mechi ambazo tumefungwa. Angalia uwezo tunaocheza. Narudia kukuambia, una ngazi gani ya coaching ya soka?
Na CAF Diploma D.
Una kafu diploma D. Sasa nakwambia wewe unaweza kufanya sabu moja na mtu umepigwa, wale wamefanya sabu 5. Sabu moja afu dakika za mwisho. Na mtu unaona kwanza unaangalia mechi ambazo wamekugharimu. Narudia tena, mechi na Azam ilikuwa sio draw.
Lakini mzee Mwenda, umezungumza hivyo kuhusiana na benchi la ufundi la Simba.
Na
Tumeona Simba katika ligi ndio mpinzani mkuu sasa hivi wa Yanga, wanatofautiana alama moja katika msimamo wa ligi. Kocha ambaye hana quality ya kunoa kikosi na kufanya kuweka mbinu kwa namna ya kikosi ambacho kilichopo Simba, nyinyi wenyewe mlisema mnajenga timu, angeweza kupambana na kuwa katika nafasi hiyo kwenye ligi na ama kupambana kwenda mpaka katika hiyo robo finali ambayo mpo nyinyi kwa Tanzania mkiwa ninyi pekee wawakilishi.
Hilo jibu lake ni dogo, ndio maana nikwambia Simba ni bahari. Imetafuna hivi vimto vyote, lakini kwa Azam hatukuchukua pointi. Unakumbuka? Kwa Yanga wametugonga, hatukuchukua pointi. Wakubwa hao sasa. Tumetafuta, usilinganishe Simba na kina Pamba hivi vya kina Tabora. Ndio maana yule ni uwezo wa mchezaji. Kwa nini nakwambia uwezo wa mchezaji? Angalia mjuzi alivyocheza, kila mtu alikuwa anajitegemea, si kwamba wana mfumo. Angalia Mpanzu kadribo mpira peke yake. Angalia Kibudensi mpira wa kuchoti hivi, anataka apige yeye, kwa sababu hayuko kwenye mfumo ambao kocha kakufundisha. Kocha anakuambia, mimi nakueleza kwamba namba 7 ukiwa na mpira, 10 kimbia hivi, 7 naomba uichote, 9 nyosha. Sasa ufanye, usipige wewe, muingizie kati. Kimbia kushoto. 11 una mpira, 9 kimbia hapa, 11 kimbia pembezoni. Mchotee mpira, 10 nyosha. Huo ni mfumo wa Alex Ferguson alikuwa na Yoko na Kole. Wakimbia kama kwa sababu unakwenda Mpanzu anakwenda peke yake. Ina maana ni uwezo wake, ameona hakuna mfumo utakaomvusha. Unaona Simba wanakuwa ni wazito kuingia kwenye 18 bila mchezaji binafsi kupasua ngome. Mtu Mpanzu anakimbia lakini hujamwona 10 kakurupuka hapa kwenda kweli anahitaji ule mpira upewe, hakuna. Kwa hiyo ni uwezo, ndio maana mpaka Kapombe ule mpira kapewa. Kwa umri wake alikuwa afunge, lakini kaogopa magoti yake yana viraka, akauacha mpira kama ule. Tuangalie vitu.
Sawa, ni
Mimi nakuwa naongelea uhalisia, naipenda Simba kutoka moyoni. Mwaka 93 nilitoa machozi kwa ajili ya Simba. Simba nimefanyia mengi, sitaki kuongea vingine. Bado naipenda ila nitairekebisha. Hatuna tatizo na viongozi, tuna kochi.
sasa hapo hapo mlizungumza kuhusiana na wachezaji, kuhusiana na nini?
Na
Sasa kwenye benchi la ufundi nani unamtaka? Kwa maana akifika pale unasema hapa Simba kapatikana mtu.
yani nikwambie sasa, kwa sababu
Maana kila siku na Mwenda bado hauridhiki na wale makocha.
sasa nakwambia kwa muda huu Yanga tu mwaka huu ametimua makocha wangapi? Mimi siwakumbuki.
Ah, unataka mfanye kama Yanga?
Niambie, nijibu tu bwana, acha sara tena siasa, acha. Nimekujibu tu, nimekuuliza swali tu. Ndani ya miezi 9 Yanga wametimua makocha wangapi?
Wawili.
Wawili, watatu.
Miezi 9 au msimu huu?
Miezi hii wawili sawa. Huu ndio watatu, si ndio? Aliyeingia. Kwa nini? Yanga ilikuwa haina ujanja, Yanga ilikuwa na asili, lakini imempata mtu mmoja aliyetumia akili Simba iliyokuwa inatumia. Simba walikuwa ni wajanja, lakini Yanga imempata Hersi Junior, amekanyaga mle mle waliokuwa na kanyaga Hans Poppe. Amekuwa Hans Poppe ndo alikuwa na jicho la kuleta wachezaji ndani ya Simba. Sasa engineer ndo anatumia jicho lile aliloliona. Ni kiongozi madhubuti katika soka na amewaheshimisha da Yanga Afrika. Wewe umekaa pale kiongozi, mashabiki hatuhitaji sumni, tunataka ni timu ifanye vizuri tu. Unaona bolu lililopigwa juzi? Mimi nakuwa naongelea soka, sio kwamba mimi nitaichukia Yanga si nini. Ule ni upumbavu na hawana akili wanaosema kwamba naichukia Simba. Unauchuki nayo nini? Wale ni watu wa soka. Baada ya soka kaeni mnywe chai, kama mnakula pombe mkagonge chazi. Lakini mimi sina kumbukumbu hizo.
Samahani, samahani, samahani mzee Mwenda.